Tumekuja hapa tuombeleza na wajane wa Were Ongondo. Sisi kama wakina mama tuna huzuni sana, hao wamama wamebaki mbali na watoto. Sasa ni huzuni kabisa hapa kwa Ongondo Were, lakini tunaomba sana tukitoka hapa serikali atufanyie kazi, tujue ni wakina nani ambao walifanya hii kazi. Juu hao wamama wamebaki hivyo, kifo imekuja tu mara moja hivyo pap, hata kuongea na watu wake hakuna. Ameenda tu hivyo, hata story yoyote hakuna. Ni huzuni kabisa kama sisi wakina mama tukibaki hivi, hata mtu wa kuongea naye kuongea na kumwambia kitu hakuna. Tunaomba serikali sana waangalie usalama wa uongozi. Inaonekana kama hata kama una mtu wa kukulinda, unaona tu kama si mtu wako, lakini sasa kama serikali amekupatia mtu wa kukulinda kama serikali, akuwe mtu mwaminifu kwako, ajue kama ye, wewe ni kama ye, maisha ni moja tu. Maisha ikienda yake yake pia imeenda. Maisha ni maisha, ikienda hivyo imeenda. Ongondo Were alikuwa mtu mwaminifu, amekuwa ameninio kila mtu alikuwa yani alikuwa na love kwa watu wake, kwa ukoo wake, sana sana kwa wale ambao wajane, wamama ambao hawana mabwana, widows, watoto, kila mtu. Hata ukitembea hapa nje watu wanalia, wamama wanalia vile wamekuwa wamebaki, walikuwa wamejengea hata nyumba, lakini saa hii wamebaki hivyo. Wale ambao walikuwa wanamlipia school fee, sio wao wamama wajane watafanya aje?
Kwetu Ongondo alikuwa kila mtu ukipatana na Ongondo unapata chakula. Kama unatoka mahali unarudi kwa nyumba yako kama uko na chakula. Tafadhali serikali, mwenye amefanya hii kitendo mshike, ikuwe adabu kwa wengine.
A lover of everybody, a lover ya hata mtoto, hata mwendazimu, everybody. Ongondo alikuwa anapenda. Ingewezekana hata leo tungetoka hapa kama kila kitu imejulikana. We are really waiting for what is coming out. We want to know the killers of Ongondo Were. Kindly, kindly, our government, we want to know the killers of Ongondo Were.
Alikuwa rafiki yetu sana, na Ongondo Were ako na marafiki kutoka chini kuelekea juu. Hakukuwa anajali wenye wako juu, alikuwa anajali wenye wako chini. Ongondo alianza na watu wa chini na ndiye akapanda akaenda juu, akafanya maneno yetu ya Governor Gladys Atieno Nyasuna Wanga ikaenda juu, lakini hatujakosa amani, bado tuko na amani sababu Mungu bado wako. Jesus bado ana call, anaitwa Jesus. Atasimama na sisi, atasimama na sisi kwa ground na tutaendelea hata kama bila Ongondo, sisi tutaendelea kwa sababu tunajua Mungu. Maendeleo, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwa maendeleo. Anajua maendeleo, anajua kununua vitu, anajua kujenga. Yeye ni kama Daktari Dr. Eva Kinyobara. Tumekosa sasa mwanaume supafu na mwenye anajali maneno ya ODM.
God is good and all the time. Jothurwa winja, un ka to dak ufwana ka uka. Fwana kata lweti kata oguti.